Mpaka eneo la Tamko, reserve ya barabara ni mita 120. Ukitoka hapo kwenda mpaka Ruvu, kwenye bonde la Ruvu pale ni mita 30.
Na hizo 30 na kwamba huku 15 huku 15.
Hapana, kutoka katikati 30, kwa pale 30, kwa ni mita 60 jumla. Lakini pale Ruvu kuna kilomita 1.6 ambapo reserve ya barabara ni mita 90 ambayo inaanzia karibu na baada ya JKT kwenda mbele kule, alafu ukapita daraja la Ruvu kidogo pale ni mita 90.
Reserve.
Hiyo ni kilomita 1.6. Sasa kuanzia pale kwenda kote mbele huko ni mita 60.
Kwenye kile kituo unapita mabasi cha Ruvu.
Kipi?
Unasema kidogo kutoka JKT mpaka pale kidogo.
Yaani kilomita 1.5 unaanzia baada ya kupita Ruvu JKT. Kwa hiyo pale kwenye bwana pale kwenda mbele kidogo na tumeweka mawe yani pembeni kule inaonekana ile mawe ambayo nani yako mita 90. Alafu unakwenda mpaka unavuka daraja, ukishavuka daraja unaenda pia mbele kidogo. Sasa hivi usiku mbele na nini umbali kiasi gani, lakini kuna mawe ambayo tumeshaweka ambayo ni nani na mita 90. Sasa ukitoka kuanzia pale kwenda nani mpaka mpakani kule na nini mita 60, kwa maana mita 30 kila upande. Sasa issue ya nani ya pale Ruvu ambao na wananchi wanadai nini eneo lao, ile eneo lilikuwa ni kambi ya ujenzi. Na kambi ipo muda mrefu. Na tulichofanya juzi hapa ni kwenda kuidemarcate. Bahati mbaya kuna wananchi ambao waliuziwa na nini na sio viongozi wa kijiji nani aliwauzia, lakini watu ambao waliuziwa eneo ambalo sio la kwao. Na ndio ambao wanalalamika kwamba tumevamia eneo lao. Lakini sisi kama serikali hatuvamia eneo la mtu. Ni eneo ambalo ni la wakala, na lengo pia ni nani kuhakikisha kwamba yale maeneo ya serikali tunayapima na kupatia hati miliki. Maana ile eneo la Ruvu ambayo ilikuwa ni kamp ya nani ya ujenzi.
Labda hawa watu ambao wanauza maeneo ambayo yanamilikiwa na TANROADS na kusababishia nyie mtafanya nini?
Amina pia wananchi ambao wameuziwa ndio watakiwa wachukue hatua kwa watu ambao wamewauzia, ambao wamewalaghai kuwauzia eneo ambalo sio la kwao. Na hisi nimesema ni eneo la tatu na demarcate basi. Baada ya hapo kama kuna mtu ambaye anadhani ana haki, pia atakiwa yule ambaye amemuuzia ndiye aweze kuwasiliana naye ili aweze kupata haki yake. Na kwamba bomoe tu, wabomoe na maeneo yao kwa nani, kwa ridhaa wenyewe, otherwise tutabomolea baada ya muda wa notice kuisha. Tatu.
Na imeanza lini labda?
Siku zingine nafikiri na kama nimewapa tangu kama wiki tatu zilizopita. Kwa tangu wapata barua ile nani? Hebu ni check tumemaki yale majengo. Na zile property ambazo ziko kwenye eneo la hifadhi ya barabara au hizo ambazo ziko kwenye camp. Na baada ya kusimama tutawapa notice. Baada ya kuwapa notice itakiwa.